Ni kwamba sasa hivi katika nchi yetu zoezi la chanjo linaendelea na serikali yetu inasisitiza sana watu kuchukua tahadhari zote zinazoendana na ugonjwa wa korona. Na katika tahadhari hizo mojawapo kwa mtu kuona sawa au kuacha ni kuchanja. Hilo lina hiari kubwa, lakini yako makundi ambayo makundi hayo yenyewe hayana hiari. Kwa mfano, watumishi wa huduma za afya, viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, maafande wetu na makundi mengine ya namna hiyo. Na sisi bungeni kwa kweli, kundi la wabunge na hata watumishi wa bunge kama muhimili, tunadhani kwamba ni kundi mojawapo la watu muhimu sana katika kupewa kipaumbele cha chanjo. Kwa hiyo sisi kama taasisi tayari pale Dodoma tumeshaweka mabanda na tunao wahudumu wa afya wanaotoa huduma ya chanjo hivi sasa tunavyoongea, na wataendelea kwa muda wa wiki mbili tatu mfululizo. Kwa hiyo wabunge wote watakaofika pale ambao wana hiari kufanya jambo hilo watafanya. Sasa bunge tutaanza tarehe 31 mwezi huu. Tutakapofika tarehe 31 mwezi huu ndo tutatoa sera halisi kwamba inakuwaje kuhusu wabunge wengineo tunafanyaje. Kwa hiyo wakati huo mtusubiri kidogo nyinyi. Kwa hiyo tunahimiza kwa kweli, ningependa kuhimiza kwa wabunge kama viongozi kuonyesha mfano, lakini maamuzi ya kwamba mbunge atahudhuria kikao au hatahudhuria tutayafanya ndani ya vikao vya kamati zetu mbalimbali ndani ya bunge baada ya kupima kuona kama kuna busara gani katika kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa hivi bado ni mapema kusema mwongozo wetu utakuwa ni upi katika hilo, kwa sababu ni kweli ni hiari kwa mtu, lakini si hiari kupiga debe namna hiyo, si sawa. Ukihiari wewe mwenyewe peke yako ukahiari vema, serikali haitakuja kufunga kamba iende kupiga chanjo. Lakini unapoanza kupiga debe hadharani na wewe ni kiongozi, tunaona kidogo makusudio yako yanavuka kidogo. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa sababu bado hatujakaa na kuzungumzia jambo hilo, hebu tusiharakishe kidogo. Bwana, bado wiki mbili tu tutakuwa tumeshafika mahali ambapo nadhani tutaelewana Kiswahili. Na kumbuka ile korona ya kwanza ni tofauti na hii ya tatu. Na ukiangalia hata namna ambavyo tulipigwa na ile korona ya kwanza sisi Tanzania haikuwa kihivyo. Kwa hiyo ilikuwa sahihi kwa namna moja au nyingine kwa awamu ya tano kuchukua maamuzi waliochukua.
Mheshimiwa Spika,
Lakini kwa sababu sasa hivi wimbi linavyokwenda duniani na hali ilivyo na wimbi hili la tatu, iko haja ya kushtuka na kubadilisha sera. Tatizo lipo.
Spika.
Ninawaambia Watanzania wenzangu kwamba tuzingatie tahadhari tunazozipewa na serikali za kuweka umbali, za kunawa mara kwa mara na nyingine zote kwenye mabasi, kuvaa barakoa na kadhalika, zote tunazoambiwa. Pale ambapo huduma ya kuchanja ipo, basi nawahimiza Watanzania waende na kupata huduma hiyo ya chanjo ili kuweza kujikinga zaidi.